Hiyo tulienda kwa Jaji Sameji, ilikuwa mida kama mida ya saa 9 hivi tukaapia, kwa sababu toka asubuhi tulikuwa tunakimbizana ili angalau iweze kupangiwa jaji. Kwa baada ya kwenda kwa Jaji Sameji, Jaji Sameji ameipanga kesi 21 mwezi wa 3, na maana kesho kutwa.
Ndio.
Na wito kutolewa kwa wadaiwa kwenye shauri. Wadaiwa kwenye shauri wa kwanza ni Director of Criminal Investigation ambaye ndo DCI, mkuu wa upelelezi. Mshtakiwa wa pili au mdaiwa wa pili ni IGP, Inspector General of Police, na mshtakiwa wa tatu kwa mujibu wa sheria ni mwanasheria mkuu wa serikali. Maombi yetu tu ni kwamba Abdul Nondo aletwe mahakamani na mahakama iangalie kama kuna haja ya kuendelea kumshikilia, lakini kama hakuna haja ya kuendelea kumshikilia apewe dhamana. Kwa hiyo kesi inakuja kesho kutwa mbele ya jaji saa 3 asubuhi kujitetea kwa nini hawajampeleka mahakamani. Sasa hiyo dhamana ya kanda maalum sisi tumeshindwa kwa sababu hatujui huyu mtu yuko kituo gani. Hatujui yuko kituo gani. Yaani unaweka IGP kwa sababu IGP ndio mkuu wa polisi wote. Haijalishi, yaani ni mkuu wa vituo vyote Tanzania. Kwa hiyo kanda maalum yuko chini ya IGP. DCI tumemweka DCI kwa sababu DCI mara ya kwanza hivi alipotoka Iringa alifika ofisini kwake yeye DCI, yeye ndio mkuu wa upelelezi.
Ndio.
Na yeye ndo ambaye kaambia bana, sisi huyu tunamshikilia kama victim na sio kama accused. Mimi aliniambia yeye mwenyewe DCI, ndio maana nikamweka pale. Akasema bwana sheria jaji. Sisi kwa mfano sisi tunashughulika na makesi mengi. Siku ya Ijumaa mimi ndio yaani Ijumaa mimi nimezunguka vituo vyote mimi mwenyewe. Nimeenda Central, Central akaniambia huyu mtu, yaani Central nikamkuta mtu mkubwa sana pale, sio na nyota mbili ya jamaa mapokezi, wakati sio kitu cha kawaida. Akaniambia huyu mtu yuko ni, akasema yuko Salenda. Nikajiuliza mbona Salenda kituo kidogo sana? Nikasema ile ngoja niende. Nikaenda Salenda. Salenda akaniambia huyo mtu hajawahi kuletwa hapa Salenda, labda urudi Central. Wakati niko njiani naenda Central, nikampigia simu Mambo Sasa, alikuwa apokei simu, nikampigia simu akapokea. Akaniambia, nikamuuliza mkuu wa kituo cha Central. Nikaenda kwa mkuu wa kituo cha Central pale, akaniambia huyo mtu hayupo hapa. Sasa mimi nikaona anampiga tu damadama, lakini mimi sijui yuko kituo gani mpaka leo. Lakini so nikaona hamna namna nyingine zaidi ya hiyo ambayo tumeifanya, labda sijui, labda itazaa matunda, labda watampeleka mahakamani, lakini mimi hata sielewi yuko wapi, anafanya nini, anavaa nini, anakula nini, mimi hata mimi sijui.